Ni miaka 3 mfululizo ninapiga kelele, ninamwambia afisa elimu hapo kuna changamoto. Kwa tufanye mjadala wa kijimbo, itasaidia wengine wote ambao watakuja katika eneo hili. Katika changamoto ambazo wamezungumza, mambo ya walimu, kuna upungufu wa walimu karibu nchi nzima. Lakini kwa siku za karibuni tulipata walimu wa masomo karibu yote, hawatoshi. Lakini angalau kuna baadhi ya walimu walikuja hapa. Unaweza kukuta kwenye somo hakuna walimu wengi, lakini angalau yuko mmoja. Na tukakubaliana kufanyike msawazo wa walimu mahali ambapo kuna walimu wawili wa hesabu na sehemu hakuna mwalimu wa hesabu apelekwe. Hiyo kazi ni wataalamu, sio mbunge, sio kazi ya diwani wala mwenyekiti wa kijiji. Ni viongozi wote wa wilaya wa kitaaluma watusaidie katika jambo hili. Yako wajibu wa mwanafunzi, mzazi na mwalimu. Nimeambiwa changamoto ya chakula shuleni. Serikali imeshaagiza wazazi wakae na walimu na wanafunzi wao, kile chakula ambacho mtoto angekula nyumbani. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 8 kasoro. Maana yake umekuja hapa tangu asubuhi, ungekuwa nyumbani ungekunywa uji au chai. Uongo kweli? Ukiwa nyumbani ungekula lunch, si ndio? Kwa wazazi wameshauriwa na kuelekezwa kile chakula cha nyumbani mtoto anashinda shuleni, kije hapa kama share yako, angalau kwa kutu pate mlo mmoja. Wako watu wanaweza kuwa na uwezo kununua chakula magengeni. Wako watu kama mimi, enzi zangu nasoma hatukuwa na uwezo huo. Kwa mwenzako anakucheulia pale ameshiba chipsi, wewe unapiga miayo ya njaa. Mwalimu anafundisha darasani hii logarithm au quadratic equation, wewe unafikiria msosi. Wazazi wengi hawajaitikia wito huo. Ziko shule watoto wanakula shuleni. Nilikuwa nateta na mwenyekiti wa kijiji pale kwamba hizi shule za karibu na mgodi angalau zenyewe zina kipato fulani, wenyewe wakae kwenye CDC yao na wazazi washirikishwe, tuone wanaweza kachangia kiasi gani. Si vibaya wakaenda kuomba mgodini kusapoti baadhi ya vitu kwenye shule hizi, kupata hata makande, uji, kuweka hata Blue Band au kawali, kitakachopatikana, wali maharage hivi, kwa portion ndogo, ili watu wapate energy ya kuweza kusoma. Kwa hiyo nimewachia hiyo walibeba wakalifanyia kazi, lakini wajibu wa kutoa chakula shuleni wa kwanza ni mzazi. Wale wa advance ambao wanakaa hapa shuleni, Mama Samia ana take care of them, anawahendo. Tunadili na hawa wa level. Na mimi nimewashauri wazazi wa eneo hili na hili shule, watoto wa form 5 na form 6 wanafanya vizuri. Kwanza hao walishafaulu mitihani yao huko walikotoka, yaani wamekuja hapa kwa kufaulu, na wengi wanajitambua. Ndio maana ukiangalia matokeo ya Ingwe Sekondari Advance ni mazuri kuliko Ingwe Sekondari hiyo hiyo ya level. Kwa hiyo wapigie makofi wanafunzi.
Sasa tunatamani kusikia kutoka kwenu leo kwamba tunakwenda kuyafanya matokeo kuwa, tunaelewana? Hilo ni jambo ambalo kimsingi limewaketisha hapa ili muambiwe ninyi mjue kwamba mnatakiwa kuyafanya matokeo kuwa mazuri, muyapindue haya mabaya yawe mazuri, si ndio? Kuna watoto hapa mnakwenda machimboni. Wangapi tunakwenda machimboni kama mimi? Si tunawafahamu tu, wamo humu ndani? Si wamo humu ndani? Sasa ninyi mliomo humu ndani mnakwenda Malera, muache kwenda wapi? Ili tusome. Usiposoma huna utakachokifanya. Huku tunakoenda maisha ya kubahatisha hayapo. Maisha ya kubahatisha yanaishia huku kwetu. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu kwamba hebu fanyeni kadri mnavyoweza kutimiza wajibu wenu. Sisi tutajitahidi kuhakikisha kwamba walimu wanatimiza wajibu wenu kwenu. Tunaelewana?
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Joseph Paulo, ndo afisa elimu kata ya Kemambo. Kwa matokeo hayo aliyosoma mkuu wetu wa shule, jamani, tunafurahishwa nayo? Hapana. Na wauliza nyinyi wote huko, tunafurahishwa nayo? Hapana. Sasa kwa mazingira haya tulioko hapa, ndugu wanafunzi wanangu, tunapaswa kufanya nini? Kusoma. Tubadilike, tusome. Kwa nini? Kwa bidii.
Tunaelewana? Tusome kwa
wazazi wenu wa uongozi, mheshimiwa diwani, tena madiwani wawili, afisa elimu wetu wa kata, mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa kijiji, wamekuja kuona msiba wenu jinsi mliofanya vibaya Ingwe Sekondari. Na mbunge amesema, atawaeleza. Mbunge amesema shule hii imekuwa katika shule 10 mbovu mara tatu mfululizo kwenye wilaya hii. Wilaya ina shule 53, lakini katika shule 53 Ingwe Sekondari mnaosoma nyie imekuwa ya 10 mbovu kwa mwaka wa 3 mfululizo. Hawezi kukaa kimya, diwani hawezi kukaa kimya. Sasa wamekuja.
Nitoe tu kama tahadhari, kama kuna mwanafunzi alikuwa haji shuleni mara kwa mara, sasa hivi aanze kuja. Yaani kama yupo anajua alikuwa anaenda Marera au alikuwa anakaa Utoro, sasa hivi afanyeje? Aache, hatutamvumilia. Kwa hiyo tutaanza kufuatilia wanafunzi ambao ni watoro, tutawapa suspension. Kuanzia sasa hivi mwanze kuja wapi? Mwanze kuja shule ili tusome tufaulu vizuri.